Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu.
Na hili nalisema wazi, watu wasome Biblia vizuri, waelewe Mungu alivyo na upana. Mungu hakai kidini, Mungu anakaa kwa ajili ya mwili wa Kristo. Sema amina, amina. Nenda mwambie Lucifer na mapepo yake na magonjwa yake kwamba madhabahu ipo, Yesu Kristo yupo. Sema amina. Imefika saa Tanzania kujulikana Kristo anatawala, Kristo anatawala. Ukipakwa mafuta, ndio maana wanafanya biashara wanaweza kuja wakawa salama, matajiri wakaja na mali zao wakawa salama, wasomi wakaja wakawa salama, maana wako chini ya upako wa mtu aliyepakwa mafuta kama Elia. Uzima wake unaingia ndani yako. Pepo wote na nguvu zote zilizoshika ufahamu wako zinakuachia. Out! Mwisho.
Maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Siku ya leo ni siku maalum sana, na Mungu ameturuhusu tufanye maombi kwa ajili ya taifa. Tunapoanza sasa, nataka tusome neno la Mungu, tujue kile ambacho ameniagiza anachosema, na kisha tutakwenda kuomba. Tutasoma kitabu cha Hesabu sura 22. Huu ulikuwa ni msafara wa wana wa Israeli wanatoka nchi ya Misri wanaenda nchi ya ahadi. Walikutana na upinzani mkali njiani, na akatokea mfalme mmoja anaitwa Balaki, akataka kuwalaani wana wa Israeli. Kwa hiyo akaenda akamtafuta nabii mmoja aliyokuwa anaitwa Balaam, akampa sadaka nyingi ili wazichinje zile sadaka kama mafungu 7 tofauti tofauti, lengo lake ili awalaani nani? Awalaani Israeli. Sasa tutaangalia katika kitabu cha Hesabu sura ile 22 mstari ule wa 36 mpaka wa 41. Biblia inaandika nasema hivi: Balaki aliposikia ya kuwa Balaam amefika, akatoka kwenda kumlaki mpaka mji wa Moabu ulioko katika mpaka wa Amoni, ulioko katika upande wa mwisho wa mpaka huo. Balaki akamwambia Balaam, je, mimi sikutuma watu kwako kwa bidii ili kukuita? Mbona hukunijia? Je, siwezi mimi kukufanyia heshima nyingi? Balaam akamwambia Balaki, tazama nimekujia. Je, mimi sasa sina uwezo wowote wa kusema neno lolote? Neno lile Mungu atakalolitia kinywani mwangu ndilo nitakalolisema. Balaam akaenda pamoja na Balaki, wakafika Kiriath Huzothi. Balaki akachinja ng'ombe na kondoo, akampelekea Balaam na wale wakuu waliokuwa pamoja naye. Ikawa asubuhi, Balaki akamchukua Balaam akampandisha hata mahali pa juu pa Baali, na kutoka huko akaona watu hata pande zao za mwisho. Sasa ukisoma ule mstari wa 35 hapo juu anasema malaika wa Bwana akamwambia Balaam, yani akamwambia yule nabii, enenda pamoja na watu hawa, lakini neno lile nitakalokuambia ndilo utakalolisema. Basi Balaam akaenda pamoja na wakuu wa Balaki. Sema amina. Na tunaona walipochukuliwa huyu mtumishi nabii, lengo lake, mtu mmoja aliinuka anaitwa Balaki, anataka kwenda kuwalaani wana wa Israeli wakati wanaenda nchi ya ahadi. Na tunaona alipofika wakatengeneza madhabahu na wakatengeneza ng'ombe zaidi ya 7, wakawachinja madhabahu tofauti tofauti. Sasa sura 23 sasa kwenye tukio sasa ambalo Balaki alimshawishi Balaam ili kuwalaani wana wa Israeli. Nisikilize. Sura 23 mstari wa kwanza mpaka wa hapo wa 9, Biblia inasema Balaam akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7 Ukaniandalia hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyosema. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka na ng'ombe mume moja na kondoo mume moja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakuambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nitengenezee madhabahu 7, nami nimetoa sadaka ng'ombe waume moja na kondoo mwanaume moja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa cha Balaamu akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya. Akarudi kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga methali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishtumie Israeli. Angalia mstari wa 8. Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Akatoka kutoka kilele cha majabali na muona, na kutoka milimani na mtazama. Hebu sema amina. Ndiyo, nataka niseme kama ambavyo Mungu alinipa kusema, na nataka kusema hasa kwa ajili ya taifa la Tanzania. Na Mungu alinipa ruhusa nikae mbele zake kwa maombi, akaniambia nilishirikishe na kanisa. Tukae maombi ya siku ngapi jamani? Siku 3. Na lengo lake Mungu alichoniambia ni ili matukio mabaya yaliyokusudiwa na adui yasifanikiwe kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Haleluya. Ndiyo. Na ndiyo maana jana nikakwambia huu ni wakati tofauti. Kila jambo na wakati wake. Huu ni wakati tofauti. Tunajua rais aliyokuwepo tayari Mungu amemtoa, amefariki dunia. Na tayari kwa utaratibu wa nchi yuko rais sasa anayetawala nchi ambayo ni Samia Suluhu Hassan. Ndipo Mungu akaniambia kwa ajili ya nchi kwamba lishirikishe na kanisa ili mkaomba pamoja na kanisa, lengo ili kuzuia matukio mabaya yaliyokusudiwa. Adui alikusudia kuharibu nchi, aliyokusudiwa yasifanikiwe. Sasa ndipo jana nikasema maneno haya. Mungu aliniambia yeye atabaki kuwa Mungu, asiwepo atakayeghadhibika, si ndio? Bwana akaniambia wanyamaze kimya, mimi Mungu nitabaki kuwa nani? Mungu. Bwana akaniambia wanitazame mimi Mungu. Taifa la Tanzania wanitazame mimi Mungu. Waache maneno mabaya. Wale watakaoendelea kunena mabaya, Mungu akaniambia mimi nitashuka na kuwaadhibu watu hao. Hiyo ni moja. Na mbili, waendelee kunyenyekea, waendelee kunitazama mimi Mungu, ndipo nitafanya kama Mungu juu ya taifa hili. Ndipo maadui hawatakuwa na nguvu ya kuiteka nchi ya Tanzania. Kumbuka kuna maadui wa kiroho. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, ili majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo adui wa Tanzania waliokusudia kuiharibu Tanzania, ndio maana Mungu akanitaka nikae mbele zake kumsikiliza pamoja na kanisa la Kristo. Tunaenda sawa? Na ndio maana tulianza maombi haya tangu jana. Na Bwana akaniambia kanisa liombe kwa ajili ya nchi siku 3, ili Mungu aweze kuiongoza nchi, ili utawala mwingine katika ulimwengu wa roho usiwepo. Na Bwana akaniambia Watanzania asiwepo atakayekata tamaa. Imani zao ziinuke kwa kumwangalia nani? Kumtafuta Mungu. Mungu aliyemweka rais aliyepita ndiye Mungu ambaye atakuwa pamoja na rais atakayekuweko. Bwana asifiwe sana. Sasa nisikilize. Tumesoma neno la Mungu katika kitabu cha Hesabu Sura hii ya 22 na 23 ndipo tunaona jinsi ambavyo Israeli ilitakiwa mabaya. Katika ulimwengu wa roho pia kuna maadui ambao hawaitakii mema nchi yetu, maadui wa ulimwengu wa roho. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi naongelea juu ya roho. Kwa hiyo kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa damu na nyama. Na ulimwengu wa roho una maadui zake, na ulimwengu wa roho pia una uzuri wake. Mungu ni roho, ana majeshi yake. Ndio maana kuna Roho Mtakatifu. Kuna majeshi ya kiroho ambayo ni malaika, na malaika wamegawanyika kwa aina mbalimbali katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kwenye kiti cha enzi wote ni malaika, lakini wengine wanaitwa wazee 24, wengine wanaitwa ni wenye hai wanne. Ni sawa, lakini wote ni aina ya malaika, kwa sababu ulimwengu wa roho hakuna wa damu na nyama. Kwa hiyo wanapoitwa wazee 24 na wenye uhai wanne, wote ni aina ya vyeo vya malaika Mungu aliyowaumba, lakini wanatofautiana madaraja yao, ndio maana wanatajwa namna hiyo. Lakini haimaanishi kwamba wana mwili wa damu na nyama, ni katika roho. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana wengine wanaitwa maserafi, wengine wanaitwa makerubi. Wote ni aina ya malaika. Ndio maana wengine wanaitwa Mikaeli, wengine wanaitwa Gabrieli. Wote ni aina ya malaika. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo wale malaika wote kazi yao ni kutenda mema kwa wanadamu. Lakini kuna shetani na malaika zake walioasi, kazi yao ni kuleta madhara, wakitiwa nguvu na maajenti wakiwepo wachawi na waganga. Bwana akaniambia kwa sababu kanisa limekubali kuomba pamoja na mimi niliyopewa maagizo, Tanzania itakaa salama. Bwana akaniambia atamuongoza Rais Samia Suluhu Hassan. Mungu anaambia mimi Mungu nitahusika, nitakuwa nikimfungua na kumtumia kinywa chake. Mungu akaniambia nitamfungua mimi Mungu na nitamtumia ulimi wake ama kinywa chake, na watu watajua. Maana watu wengine wanaona kama labda ni wa mrengo fulani wa dini gani. Sikiliza, kwa Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Mungu anapoangalia nchi haangalii kiroho, anaangalia juu ya wanadamu na vizazi vyake. Ninaomba unisikilize vizuri, kitu ambacho ndio maana jana sikuongea, alinitaka tuombe. Na maadui walijipanga, walitafuta sana ili kanisa kwenye ulimwengu wa roho. Na ninaelewa kitu ninachofanya. Ndio maana nikamwambia nimeitwa kwa ajili pia ya taifa. Ninaelewa kitu ninachosema. Haleluya. Kwa hiyo watu kama wanafikiri rais aliyepita Mungu aliyemchukua, wakafikiri wataichukua Tanzania, wamechelewa. Yuko Mungu aliyekuwa na Magufuli, ndiye Mungu atakayekuwa na Samia Suluhu Hassan. Sema amina. Kwa hiyo kwa sababu tuko hapa pia nasema juu ya taifa na juu ya mataifa. Kwa hiyo watu wanisikilize vizuri. Kama Mungu hajasema hutaona nasema, na nyamaza kimya. Lakini akisema utaona nasimama. Sema amina. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameniridhia niseme kwa ajili ya nchi. Narudia tena, Mungu ameniridhia niseme juu ya nini? Ndiyo. Bwana akaniambia Rais Samia Suluhu, mimi Mungu nitahusika, nitakuwa nikimfungua na kukitumia kinywa chake. Samia Hassan, rais wa sasa, ataongoza kwa maongozi yangu mimi Mungu. Kwa sababu gani? Mungu ananiambia kwa sababu ulikubali kusikia sauti yangu na ulikubali kulishirikisha kanisa kama nilivyokuagiza. Na kwa sababu hiyo ulimwengu wa roho wa shetani umetaharuki, hawajui cha kufanya. Sema amina. Na mitego yao haitafanikiwa, my friend. Kabla hawajapanga kuondoa watumishi wa kweli, sikiliza, yuko Mungu aliyepanga nchi yetu ikae salama. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Sasa vita ni vikali sana kwa wachawi na waganga wao. Ni vikali. Maana hawajui kinachoendelea sasa. Kwao imekuwa bahati mbaya. Kwa Tanzania imekuwa neema. Kama Mungu alivyomuongoza Rais Magufuli, nataka nikuambie usikilize na ushike. Kama Mungu alivyomuongoza Magufuli akawa shujaa, akaonekana ni shujaa. Sikiliza, Mungu huyo huyo anaondoka kwa Magufuli anaingia kwa Samia Suluhu Hassan.
Kwa sababu gani? Anamuongoza. Ndio maana akamwambia atamfungua, na baada ya kumfungua ataongoza kukitumia kinywa chake. Na watu watashangaa hekima gani alionayo huyu rais. Sio hivyo, ili wajue Mungu ameijilia Tanzania. Mungu yuko Tanzania. Haleluya. Ndio maana Mungu anaambia waambie Watanzania wasikate tamaa. Wanitazame mimi Mungu. Mungu anachukia sana watu ambao wanamtegemea mwanadamu. Biblia inasema amelaaniwa yeye amtegemea mwanadamu ambaye moyoni mwake amemwacha Bwana. Watanzania msimwache Mungu mioyoni mwenu. Ndipo atawainua viongozi na kuwatumia kama Mungu, na tunapoona tutajua Mungu anawatumia, na kwa sababu hiyo Tanzania itakaa salama kabisa. Kuna vitu ambayo watu hawataamini, vitu ambayo rais wa sasa atafanya. Haleluya. Na dunia itatambua ya kwamba Mungu ameichagua nchi ya Tanzania. Dunia itatambua hakika. Dunia itatambua hakika kwamba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ameichagua Tanzania. Maana walitamkiaga aibu nchi ya Tanzania. Bwana akaniambia haitatokea aibu tena Tanzania. Sema amina kama unanielewa. Wale ambao akili zao zimelalia kwenye maandiko na dini, nataka niwaambie, Mungu anapoijilia taifa ni tofauti na unavyoangalia kwa kurasa wa kidini. Mungu anaangalia taifa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 16, nataka tu uone kidogo, itakusaidia sana. Uangalie kama jicho la Mungu linavyoangalia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 16, unakutana na wakati ambapo Abraham na mkewe Sarai, maana walikuwa Abraham alikuwa anaitwa Abraham na mkewe Sarai walikuwa hawajapata watoto, na Abraham tayari alikuwa anaingia mwaka wa 80. Sio sawa? Hana mtoto. Mke wake Sarai alikuwa na binti anayefanya kazi ya kuwasaidia kama house girl. Anaitwa nani? Anaitwa Hajiri. Mama alipoona sipati mtoto, akamwambia Abraham, ninaona Mungu amefunga kizazi changu nisipate mtoto. Amefunga tumbo. Utaenda kusoma utaona, mimi nataka kufupisha. Kwa hiyo ninakuomba mume wangu umchukue huyu binti yetu wa kazi, umuoe awe mke wako, umuingie kwake tupate uzao kupitia yeye. Sasa wakakubaliana wanandoa wenyewe. Hatimaye, nenda soma Biblia yako. Hatimaye Mama Sarai akaenda kamchukua Hajiri. Maana yake Biblia haiongei kila kitu, na maana akamshawishi akakubali, akampeleka kwa Abraham kumkabidhi, ndio huyu tumekubaliana. Ndipo Abraham akakutana na Hajiri, mfanyakazi wao, sasa kama mke. Yule mama akapata ujauzito. Tunaenda sawa? Alipopata ujauzito yule mama, ghafla mama yetu Sarai akakasirika. Kwa nini? Anamuona sasa Hajiri mbele ya macho yake kama amekuwa duni. Yaani mama huyu anapomuona Hajiri, kwa sababu sasa ni mjamzito, ana mimba, anaona yeye amepata heshima kuliko yeye. Kwa hiyo anaona kama anadharauliwa, akawa adui, akaanza kumtesa. Sikilize vizuri. Wakati huo Hajiri akaamua kukimbia. Akaona, Bwana, wewe ndio ulinishawishi na nikaolewa, sasa leo unanipiga na wewe ni mama mtu mzima, wacha niondoke. Alipoondoka, Biblia inasomeka inasema akakimbia jangwani, akaenda mpaka kwenye chemchemi moja inatajwa hapo kwenye Biblia, tutaiangalia. Alipofika kwenye chemchemi amechoka, hajui aende wapi, yuko jangwani. Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea Hajiri, akamwambia, unakwenda wapi Hajiri? Akaambia, bibi yangu ameninyanyasa, nimechoka kwa sababu ni mjamzito, bora niishie kule jangwani. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukamnyenyekee. Na baadaye malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, kumbuka umebeba mimba na mtoto atakayemzaa ataitwa Ishmael, yeye naye atakuwa taifa kubwa.
Nataka nikwambie hivi, ukisoma ule mstari ule wa 7, 16 mstari wa 7, Biblia inasema malaika wa Bwana akamwona kwenye chemchemi ya maji katika jangwa, chemchemi iliyoko katika njia ya kuelekea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Mstari wa 10 anasema malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha nini? Uzao wako, wala hautahesabiwa kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Sasa nachotaka nikwambie, malaika wa Bwana alimtokea nani? Hajiri. Bwana akaniambia kama ambavyo nilimtokea Hajiri wakati aliyokuwa anaonekana hana agano, lakini nilimfanya na uzao wake uwe taifa kubwa lenye nguvu. Akaniambia ndivyo ambavyo namuinua mwanamke huyu ambaye ni rais wa Tanzania, Samia Hassan huyu. Inapofika saa Mungu anapoongoza taifa, yeye anaangalia chombo gani atakitumia bila kujali kiko upande gani. Sasa wale wengine ambao wataangalia mrengo gani hawaelewi kitu wanachokifanya. Mungu anaangalia juu ya nchi. Na anaangalia juu ya nchi, anaangalia mpaka uzao wako, vitukuu vyako vitakaje Tanzania. Na Bwana akaniambia kwa sababu alitakia aibu Tanzania, Bwana akanihakikishia, ananiambia dunia itatambua Mungu ameitawala Tanzania. Bwana akaniambia utafanya saini hii na maadui wa Tanzania, maadui wa kiroho wa Tanzania, wanaotaka vitu vyao wanavyotaka, maadui wa kiroho wa Tanzania na maajenti wao, Mungu atawafagia namna hii. Mpe Yesu makofi kama unaelewa. Watanzania wanakwenda kutambua kwamba kumbe Mungu anaongozaga wanadamu. Kumbe Mungu anaweza kumfanya mwanadamu mmoja akasimama kwa niaba yake akawa kama shujaa. Mungu anaenda kumfanya Samia Suluhu Hassan kuwa shujaa, na Mungu atatembea juu ya nchi ya Tanzania. Ndipo Bwana akaniambia sasa kanisa, akaniambia mambo yafuatayo. Moja, vitu ambavyo tutaombea sasa hivi kanisa, ninapoendelea kuombea taifa la Tanzania, Bwana akaniambia kanisa lifungue uchumi wa Tanzania. Bwana akaniambia wafungue baraka za Tanzania. Bwana akaniambia kwa sababu maadui walifungaga uchumi wa Tanzania. Na wakati tunapofungua uchumi, sikiliza, wewe unaweza ukaona unaomba kama kawaida. Nataka nikwambie my friend, maombi haya hayatafananishwa na wakati wowote uliowahi kuomba kanisa. Mbele za Mungu yana nguvu ya ajabu sana. Bwana akanichukua katika roho, nikaona jinsi kanisa ambavyo linatamia linapoomba na mambo makubwa yanatokea. Nikamwambia Mungu anasemaje? Anasema ni kwa sababu mimi nilikuamuru na ukafanya sawa sawa na mapenzi yangu, ndiposa naiatamia Tanzania. Hebu sema amina kama unanielewa. Na tutakataa matukio mabaya ili Mungu ajitukuze. Maana walitegemea kufanya matukio mabaya nchi taharuki. Tutakataa na kuyafunga matukio mabaya. Ndio maana kaniambia aibu haitakuwepo tena Tanzania. Maana iliwahi kuwepo. Walitaka iharibike wanavyotaka. Na watangazia aibu haitakuwepo Tanzania. Na baadaye nitakwambia kitu cha kufanya nini cha mwisho wakati tunapoomba dakika ya mwisho. Tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe umejaa uweza na mamlaka na utukufu na ukuu vina wewe, na hakuna wa kufanana na wewe milele yote. Sante Bwana, tunalisogeza taifa la Tanzania. Ndio maana tunaomba juu ya taifa la Tanzania, tunaomba kwa ajili ya wananchi wa Tanzania.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasimama mbele zako, maana uweza wako Bwana utatamalaki Tanzania. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunafungua milango ya uchumi, milango ya baraka ya Tanzania, milango ya uchumi wa Tanzania. Maadui waliofunga miaka mingi, tunafungua uchumi wa Tanzania, tunafungua wa Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Na kila walichonena tunaharibu hizo nguvu, tunaharibu hizo milango ya adui, tunaharibu hiyo milango iliyozuilia uchumi wa Tanzania kwa muda mrefu. Tunafungua hiyo milango katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa na matukio mabaya kwa jina la Yesu yasitokee Tanzania, ili Mungu upate kujitukuza, ili Mungu uweza wako watamie Tanzania, ili Mungu wa Tanzania wa ngazi zote waweze kufurahi na kukuinua wewe. Tunakataa aibu Tanzania. Aibu umesema haitatokea tena Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Tunainua wanyonge, wanyonge watastawi Tanzania, hawataonewa Tanzania. Watu wa chini hawataonewa, watastawi kwa jina la Yesu, maana we upo Mungu uliye hai. Asante kwa kuiridhia Tanzania, asante kwa kuyatamia Tanzania, asante kwa kumwatamia rais aliyopo sasa Samia Suluhu Hassan. Neema yako Mungu ikawe juu yake, ukatumie kinywa chake kwa ajili ya taifa hili, ukatumie kinywa chake kuongoza watu wote. Nguvu zako zikawe juu yake na mkono wako watamie juu ya taifa la Tanzania. Nisikilize tu wana wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 27, wakati Mungu ameamuru kumtoa mtumishi wake Isaka, na wakati huo Yakobo na Esau walitakiwa kutengeneza chakula kizuri ili wamletee baba yao. Na pamoja na kwamba Biblia ilikuwa inasema mataifa mawili yanashindana, mdogo atakuwa mkubwa na mkubwa atakuwa mdogo, ikaja katimia kwa Yakobo. Kwa hiyo Yakobo akawahi kutengeneza chakula kizuri kuliko Esau aliyekwenda kufanya mawindo. Na aliporudi, kwa sababu Mungu alitaka kumchukua Isaka, na Yakobo akaleta chakula. Maana Yakobo alimwambia katika ule mstari Mwanzo 27 na ule mstari wa 25, akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu naye akala, kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akisema namna hii, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbingu. Maanake hapa sasa, kwa sababu tumeombea taifa hili, badala ya Yakobo tunasema wa Tanzania na Tanzania. Mungu na akupe umande wa mbingu. Tanzania upewe na unono wa nchi, na wingi wa nafaka na mvinyo, na mataifa wakutumikie, na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako wewe Tanzania, na wana wa mama yako wewe Tanzania wakusujudie. Tanzania, atakaye kulani alaaniwe. Tanzania, atakaye kubariki abarikiwe. Mpe Yesu makofi kabisa. Nataka nikwambie, imekuwa Tanzania. Tanzania umebarikiwa. Tanzania utalindwa na Mungu aliye hai. Tanzania maadui hawatakuonea tena. Tanzania utakuwa faraja ya nchi nyingi. Tanzania nchi nyingi watajifunza kwako. Tanzania umebarikiwa kwa jina la Bwana Yesu. Jesus. Na mambo haya yaandikwa kwenye historia ya mioyo ya watoto wako, na utakapoanza kuyafanya yote, mioyo ya Watanzania kumbuke ni wewe unayetenda kazi Tanzania. Mioyo ya Watanzania kumbuke ni wewe uliyeitawala Tanzania, ukiwaongoza viongozi kama upendavyo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.